Enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili, la sivyo wanawake watawaroga maisha yenu yote. Biblia iliposema enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili, Mungu alikuwa anajua anachosema. Kama huna akili ya mwanamke atakuloga maisha yako yote na utaishi kusema women are so complicated. Wanawake huwa wanaongea vitu kirahisi rahisi tu, lakini huwa wanamaanisha vitu vigumu. Ajabu, wanawake wanaweza kukwambia mimi nataka mwanaume anipende tu basi. Ukizani kwamba upendo wako unatosha kwake, utakuwa umefeli na jikute utaumia. Wanawake wanahitaji vitu vinne, navyo viende kwa pamoja, perpendicular. Vitu hivyo ni hela, good sex na caring man na muda. Vitu viko vinne mwanamke anavitaka. Kwanza hela, mapenzi mazuri, jinsi ya kumshika mwanaume na muda. Kuna wanaume wanajua kukaza vizuri, mwanamke anatosheka na wana hela ila wako bize. Hii factory ya wewe kuwa bize tu inamfanya mtu mwingine mwenye muda amkaze kilaini au aweze kutembea naye kilaini kabisa. Halafu wewe utashangaa, mke wangu nampa kila kitu, hela za kila kitu nampa. Yes, amekaa muda mrefu huko bize, unasaka hela na adui namba moja wa mwanamke ni loneliness, yani kuwa mpweke. A loneliness woman can easily be trapped by anyone. Hata houseboy akimpa attention endless, anakula mzigo. Unataka mwanamke awe wako peke yako? Fuata kanuni ya kibibilia, ishi naye kwa akili. Mpe muda, mpe hela, mpe kisago kitandani, mpe care na attention ya kutosha. Haya ndiyo maisha ya mwanamke na ndoa. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi. Kesho ujifunze jambo lingine. Wewe subscribe hapo, iache, basi utapata kitu kingine leo na kesho, kwamba leo utapata darasa ambalo hutalipenda, lakini kesho utapata darasa unalolipenda. Basi nadhani utakuwa umefurahia kwa hilo, na kutakia siku njema. Bye bye.